Kenyan Bloco Boy mkali wao, na leo niko na msanii wa nguvu hapo ndani ya nyumba, alafu atapiga intro, alafu tuanze je.
Yeah, anajulikana kama Kally_B, yani Kally B, na leo nimefika ndani ya mjengo kuwakilisha.
Wazi. Sasa wewe kama msanii jieleze kimuziki kiasi tu before tuendelee.
Okay, mimi ni mziki wa injili, napiga nafoka kidogo hapo hivyo. Yeah, mimi ni mziki wa injili tu. Yeah.
Saa muziki yako mafans wanaweza ipata wapi?
Okay, mimi mziki yangu inapatikana kila pahali. Unaweza ipata Facebook, Boomplay, like kila pahali, platforms zote za mziki.
So katika muziki wa injili tumeona kumekuwa na changamoto, wanasema hailipi na vitu kaa hizo, wewe unaweza sema aje?
Mziki inalipa. Ujue kwanza mziki injili tunaifanya like tunafanya ministry, hatuyuko kwa industry. So kama uko about winning sales, hapo hivyo naye ni tofauti na winning souls.
Okay, so plan yako ya huku mbele ni aje? Juu naona wasanii wengi wanahama kutoka huku wakienda huku.
Yeah, like plan yangu ni like tufanye industry grow, alafu watu wajue that kwa God pia kuna power. Yeah.
Okay, so wewe kama msanii changamoto gani unapitia?
Changamoto ziko mob, lakini siwezi sema that ni changamoto, like naweza sema ni ya stepping stone ya kuvuka, like unapitia vitu zenye like zitakufanya ujue next move yako itakuwa aje. Yeah.
Okay, so una look up to nani kwa industry ya gospel ya Kenya?
Kimziki sijui nitasema nani, lakini kwa ule tu msanii yote wa injili ambaye anafanya kazi nzuri, like yeye ndo namfuatilia. Yeah.
Okay, so as in unaweza aje kijana mwenye anataka kuanza music na ako tu kwa mtaani?
Like passion ndo kitu ya kwanza, alafu hizo vitu zingine zitafuata tu. Yeah.
Okay. So kitu gani huwa inakuinspire wakati unaandika ngoma?
Juu ni gospel, obvious ni Bible. Like mi hupenda kusoma Biblia most of my time. Yeah.
So mnafanya as in gospel ya ile injili ama ni ya vijana tu as in kupata fame?
Like gospel yenye mi nafanya ni gospel ya souls, si ya sales. Yeah.
So unaweza ambia wasee aje sasa huko kama parting shot?
Okay, like kitu yenye mi naweza ambia wasee ni like kwa God kila kitu ndio inatoka huko. Si ati ya wasee wenye wako secular alafu mnaona wanafanya vizuri, mnaona like wako na kila kitu. Satan anakupatia kitu kidogo alafu mwisho atakunyang'anya kila kitu. But ukiwa kwa God vitu zinakuja polepole na venye zimekuja zitairudi. Yeah.
Okay, so unaweza ambia nini title za music zako hapo hivyo kiasi?
Yeah, kabisa. Kuna song ambayo nimefanya inaitwa Mwema na bado sijaiweka pale kwenye YouTube, lakini mtegetegee tu, video inaweza drop siku yoyote. Alafu kuna Bless Me ambayo tumeifanya karibu miezi karibu 10 ambayo imepita. Alafu kuna Niwe, alafu yeah, Niwe ndo ngoma yangu ya kwanza. Yeah.
Okay, so venye kumekuwa na hali ngumu, wewe kama msanii una survive aje? Na tumeona wasanii wamekuwa na hali ngumu, hakuna mashow.
Like fair, yes, challenge imekuwa mambo na COVID nini nini, lakini ukiwa kwa God kila kitu iko sawa. Yeah.
Okay, so umekuwa ukiperform ama?
Yeah, nimekuwa nikiperform, nimekuwa like sijaona venye COVID imeniaffect sana juu nimekuwa nikiperform actually, hata recently kuna event nimekuwa nini nini, like mambo inaenda tu.
Okay.
Yeah.
So si kama BLOCO TV tunasema shukurani. So wasee wazidi kusupport wasee local, kusupport wasanii wa Kenya, tufike wote. Tunashukuru bana. Yo, una support msee wa majuu, unasikia ngoma za majuu but hamtaipatana na huyo msanii. Mimi na support wasee huku chini, tunapatana na wasanii daily. Ni venye tu siwezi piga selfie nao. Alafu unajua hata huyo msanii wa majuu akikuja huku show, hawezi fika bei. Chris Brown alikuja, wasee hawakufika bei. Support tu msee, acheni kiburi, support msee mnakutana na yeye, support msanii mwenye hata akikuja show, mtalipa, mko na do, mtafika bei. Support hata Mejja alikuja hapa juzi, tukafika bei tukamuona. Chris Brown akifika, reality ni hatutafika bei. Ya wasee wa majuu, Rick Ross akikuja hatutafika bei. Support tu msee wa home na tutashukuru tu. Support ya nyumbani ni fiti, ndio huko nje wasee wakubalike.